Hakuna kitu ambacho huu mwili wako utapokea isipokuwa kimetokana na ulimwengu wako wa roho.
Mm. Mhm.
Huwezi kuwa maskini katika roho na unajifanya utakuwa tajiri katika mwili. Ukipata utajiri katika physical na wewe katika ulimwengu wa rohoni ni maskini, eventually itaisha.
Hey.
Na ndio sababu mtu ambaye capacity yake katika ulimwengu wa roho ni 10,000, ukimpa shilingi milioni 1 leo ataipunguza mpaka ifike 10,000.
Eh. Mm.
How?
Sababu ulimwengu wake wa kiroho unazungumza 10,000.
Ulimwengu wake wa rohoni ni 10,000.
Mm. Ehe.
Kwa hivyo unapompa shilingi milioni 1 unaweza kuua hata huyo mtu.
Mm. He?
Yafaa ujue kitu kimoja, Mungu anakupenda zaidi ya jinsi ambavyo anapanga kukupatia vitu.
Ehe. Yes.
Na because anakupenda, Mungu hataki kukupa kitu chochote ambacho kitafanya nini?
Mm.
Kitakuua wewe.
Mhm.
Utajiri wa mtu hutokana na kiroho, sio physical.
Ndio. Mm.
Who you are in the spirit will determine what you become or what you get in the physical.
Mhm.
Penye unaishi katika ulimwengu wa roho ndio patabainisha ni vitu gani unaweza kuamuru katika ulimwengu wa kawaida na ni vitu gani vinakufuata.
Mm. Mm.
Where you stay in the realm of the spirit will determine what follows you.
Mhm. Mm. Mm.
Hey, yafaa watu wasikie kitu vizuri.
He? We.
Ukiwa mjusi, lizard in Kenya, ukienda America you don't become a crocodile mamba, unabaki tu lizard.
Ndio, lizard. Yes. Lizard.
Sababu ambayo inafanya watu wengi wanaanguka hata interview, wanisikize leo.
Mhm.
Wewe unatoka hapa unaenda interview kwa American Embassy, unataka kwenda America, umepeleka mwili for interview, lakini spirit yako bado imegwama wapi?
Ndio. Mm.
Kibera. Unapofika mahali pale hawana budi, ulimwengu wa roho unafanya nini? Unakurite off, unanyimwa visa. Wale watu sio wabaya. Tengeneza ulimwengu wako wa rohoni kwanza. Wacha nikwambie dada yangu, uko hapa leo ni kwa sababu roho yako ililala hapa, na ndiposa ulipokuwa unalala roho yako ilikuwa tu studio, ukaamuka ukielekea kuchukua roho yako.
Mm. Mm.
Siku ulisikia, unajua baadhi yenu labda mlizaliwa Nairobi. Kwa wale ambao walizaliwa ushago kama mimi, siku ya kwanza uliposikia kwamba unaenda Nairobi, siku hiyo ilikuwaje?
Mm. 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 Mm.
Ulilala?
Mm-mm.
Hukulala? Ama acha tuseme mara yake ya kwanza ulisikia unaenda kupanda ndege.
Mm.
What was in your mind?
Hey, kwani nitalalaje nikijua nitapaa kule juu?
Tunapanda ndege mara ya kwanza. Utalalaje? Utakuwa una imagine ukiwa juu chini kuna kaaje?
Hey.
So usiku wote ulikuwa unakaa.
Ehe.
Do you know why? It's because your spirit was already in the air.
Mm. Mhm.
Na sasa mwili wako ulikuwa unafuata.
Okay.
But kama spirit yako iko imefika kule, ukienda utanyimwa access ya kuingia.
Ehe. Ndio.
Your body will never have access to a place where your spirit has never had access. Hauwezi ingia kwa utajiri katika physical kama roho yako haijaingia kwa utajiri.
Mhm.
Huwezi ingia kwa kuinuliwa. Your spirit must access first before your physical body access.
Yes. Yes.
Selah.
Sela.